Tunakwenda kuongea habari za umuhimu wa maombi, lakini tunataka kujikita kwenye sehemu ile inayosema maombi huleta uamsho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda sasa Bwana kushiriki neno lako hili. Mungu mkuu sana, tunaomba ukatuhudumie Bwana, tusaidie Mungu wetu, tupate kuelewa kile ambacho Bwana unataka kutusaidia eneo lolote Bwana, kama ni kutukemea, kama ni kututia moyo Bwana tusaidie ili tuweze kupokea kutoka kwako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tukiangalia katika maandiko, yaani kihistoria, tukapitia historia ya kanisa, tunaona kwamba kupitia maombi uamsho ulipatikana. Kwa hiyo ukisoma historia ya nyuma utaona kuanzishwa kwa kanisa kulisababishwa na maombi, lakini pia kuendelea kwa kanisa kulisababishwa na maombi. Yaani tukimaanisha hivi, ukuaji wa kanisa pia umisheni ulifanyika, ulisababishwa na maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema mambo yote yaliyotokea katika kanisa la kwanza, uponyaji, watu kufunguliwa, miujiza, yote haya yalisababishwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kutenganisha uamsho na maombi. Hatuwezi kutenganisha vitu hivi, uamsho na maombi. Na mitume tunaona walijikita kwenye neno na maombi, na hayo ndiyo yalikuwa matokeo makubwa ya madhihirisho ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uamsho, uamsho ni tendo la kufufua, yaani amsha kilicholala ili kufanya wajibu wake. Na nikiangalia kwenye maandiko, natamani sana tuangalie hapa. Tunapoenda sasa kwenye swala la uamsho, maeneo mengi sana yanaonyesha uamsho ulipatikana kupitia maombi. Tumekuwa na maombi ya siku 40 hapa, tunaendelea. Jamani, leo ni siku ya ngapi? Siku ya 21. Tuna maombi ya siku ngapi? 40. Sasa hakuna uamsho unaweza kutokea bila maombi. Yale ambayo tunamwomba Mungu kutokea katika kanisa, kutokea katika maisha yetu, sababu kubwa ambayo itasababisha ni maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikiangalia mazingira ya Biblia naona yananiambia kwamba uamsho, nikitumia mfano wa Biblia, ni urejesho wa uwepo wa Mungu. Sema urejesho wa uwepo wa Mungu kwa watu wake. Sema urejesho wa watu wa Mungu, urejesho wa uwepo wa Mungu kwa watu wake. Urejesho wa uwepo wa Mungu kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema uamsho ni urejesho wa uwepo wa Mungu. Haleluya. Yaani uwepo wa Mungu kuwa katikati yetu.
Kwa tukisema uamsho ni kwamba Mungu anarejesha uwepo wake katika kanisa lake, kwa watu wake. Bwana asifiwe. Katika ile Kutoka 33, hebu soma tu mstari ule wa 15 sana. Hapa katika ile hii Kutoka 33 tunaona Mungu alitishia kuondoa uwepo wake kwa watu wake. Unajua hawa wana wa Israeli walikuwa wanamwacha Mungu, wanaacha maelekezo ya Mungu. Na tunakumbuka vile Mungu ambavyo aliwatoa katika nchi ya Misri, akawa nao, akawapitisha. Lakini tunaona hao watu walifika mahali wakawa wanakengeuka. Na hapa Mungu alitishia sasa kuondoa uwepo wake. Anawaambia haya, nendeni, baraka nendeni tu, mtakuwa vizuri, mtafanikiwa, nendeni. Lakini hapa tunamuona Musa. Musa alielewa hakuna maisha mbali na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna nini jamani? Hakuna maisha, hata kama utafanikiwa kiwango gani, hata kama utakuwa na majumba, lakini kama uwepo wa Mungu hauko pamoja nawe, hakuna maisha, hakuna uhai. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa tunaona Musa alitambua kwamba bila uwepo wa Mungu, bila Mungu hatufiki kokote, hata kama tutakuwa na hizo baraka zote. Kwa hiyo tunamwona Musa hapa anamsihi Mungu arejee kwa watu wake, arejee, arudi, awarudie, arudishe uwepo wake kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana pale katika mstari wa 15 anasema ikiwa uso wako hauendi nasi, usitutoe, usituondoe hapa. Yaani hata mtu tuambie baraka zilizoko mbele, usitutoe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie tunamhitaji Mungu. Sisi maisha bila Mungu ni hasara kubwa. Maisha bila uwepo wa Mungu ni hasara kubwa. Mungu anapokuwa maishani mwetu, amani yake inatawala. Mungu anapokuwa maishani mwetu, tunapata burudiko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika ile Matendo sura ya 3 mstari wa 19 Petro anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Uwepo wa Mungu hutuburudisha. Mungu anapokuwa katikati yetu. Haleluya. Hilo ndilo hitaji kubwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo wa Mungu pekee ndio unaweza kutuburudisha. Kwa hiyo uamsho, kwa maneno mengine, uamsho ni kutembelewa na Mungu. Ni ziara ya kimungu. Yaani Mungu anakuja kututembelea, anafanya makazi kwetu. Mnaona hiyo imekaje? Mungu muumba mbingu na nchi anakuja kwa mwanadamu, anafanya makazi kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa akija tu, hata akija mkuu wa mkoa panakuwaje hapa? Si wote tunakuwa na nidhamu eti? Aje alafu aje waziri au rais. Bwana asifiwe sana. Sasa tunasema uwepo wa Mungu, yaani Mungu akafanya ziara, akatembelea makanisa yetu, maisha yetu, mambo tofauti sana yatatokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bila uamsho Kanisa, yani maana tunasema sasa bila uamsho, na maana bila uwepo wa Mungu tutakuwa watu wa mwilini. Bwana tusaidie sana. Tutakuwa watu wa kurudi nyuma, tutakuwa mapooza, kwa sababu kanisa litakuwa limeacha kusudi la Mungu, kusudi la Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Na kiuhalisia Mungu, kusudi la Mungu ni kututembelea, ni kuwa pamoja nasi. Haleluya. Ni kudhihirisha uwepo wake katika maisha yetu. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba uamsho ni kazi au shughuli ya kiroho. Shughuli hii ndio ambayo inapatikana na kuendeleza kwa njia hizi za kiroho, na shughuli hizi, yani uamsho huu unatokea kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kupata uamsho, niseme njia ya kupata uamsho kama nilivyosema ni maombi. Sema maombi. Lakini tunapoomba tunafanya Mungu aingie kazini. Haleluya. Tunafanya Mungu aingie kazini, afanye. Kwa hiyo bila maombi hakuna tutakachokiona. Unajua hata miujiza haitakuwa miujiza kweli kama hatumtafuti Bwana. Mungu hataonekana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuishi kwenye kusudi la Mungu. Unajua kuwepo kwa kanisa ni kusudi la nani? La Mungu. Kuna maagizo tunatakiwa tuyafanye. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitekeleze kama kanisa. Yaani kanisa tujaitwa tu tukae, tuamke, tuende, tuje. Kuna maagizo ambayo Kristo ametuagiza. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka haya maagizo eti? Ha? Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa enendeni mkafanyaje? Bwana asifiwe sana. Sasa bila maombi hatuwezi kutimiza wajibu sisi kama kanisa. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuishi kwenye kusudi la Mungu, na Mungu hawezi kufanya ziara akaleta madhihirisho. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunasema maombi? Kwa nini maombi? Kwa nini maombi? Maombi ni mahusiano ya karibu, mahusiano ya ndani ya huyu mwanadamu na Mungu. Kwa nini maombi? Ni mahusiano ya karibu. Hebu soma katika Zaburi kwa haraka 42 mstari wa kwanza pale mpaka wa 3. Bwana asifiwe sana. Kwa hapo tunaona yani maombi yanafanya mahusiano ya karibu ya mtu na nani jamani? Na Mungu. Tunamwona hapa huyu mtunga Zaburi anayesema nafsi yangu ya kutamani na kuonea shauku. Haleluya. Sasa huyu haya mahusiano ya karibu ya mtu na Mungu, sawa, yanatengenezwa kupitia maombi. Kwa hiyo tunaona kunatengenezwa urafiki wa karibu wa huyu mwanadamu au huyu mwamini na Mungu, kwa sababu unakuwa na muda wa kutosha na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajenga mahusiano, unajenga urafiki wa karibu. Na unajua urafiki unahitaji muda. Huwezi kuonana na mtu leo tu siku moja alafu ukasema huyu ni rafiki yangu sana. Umekutana naye siku moja unamjua? Lazima muwe na mahusiano ya karibu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunajenga mahusiano ya karibu na Mungu kupitia maombi. Una wakati mwingine anakuambia mambo, yaani unajua mtu akiwa wa karibu sana atakwambia siri, haleluya, ambazo hawezi kumwambia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Ule ukaribu unafanya sawa, mtu aongee mambo yake, kwa sababu anajua wewe ni rafiki, unamfahamu, ni wa karibu. Kwa tunapokuwa na muda wa kutosha na Mungu, tutajua, tutasikiliza maelekezo yake, tutafahamu zaidi, kwa sababu tutakuwa na mahusiano ya karibu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Karama za Mungu unaweza kutumia kupitia nini jamani? Akili yako. Maana unatakiwa kuwa na macho ya rohoni na Bwana ashuke na kujifunua kwa watu wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karama za rohoni tunaona Bwana anashuka, anajidhihirisha, anatenda mambo makubwa, anafungua watu, anaweka watu huru, anakutana na watu wa aina mbalimbali katika maisha yao kupitia maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pale tunaambiwa maandiko yanatuambia Yesu alitupa mamlaka ya kukanyaga. Unakanyagaje? Unafikiri unakanyaga, unapeleka mguu alafu unakanyaga? Wewe mwenyewe ukiona nyoka hapo utamkanyaga? Bwana asifiwe. Yaani ni yale mamlaka aliyotupa ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kushinda. Sasa jambo lingine hapa tunaona jambo lingine ambalo maombi yanafanya kazi kwenye eneo hili tulilosema lazima tupate uamsho. Yaani uamsho unakuja kupitia maombi. Kupitia maombi tunapata nguvu, yaani ushindi binafsi. Ushindi binafsi, ujasiri. Haleluya. Tunapata mpenyo. Hauwezi ukashindana na shetani kwa nguvu hizi za ugali. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kushindana na shetani kwa nguvu hizi za kawaida. Bwana asifiwe sana. Kuna tunapokoka ni uwanja wa vita, tunapambana. Sasa hatuwezi kupambana na shetani kwa nguvu hizi. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie. Tunahitaji maombi. Maombi yanatupa ujasiri wa kupita hata kwenye changamoto, hata kwenye mambo yasiyowezekana. Haleluya. Haya yale mambo yasiyowezekana tunapata ujasiri wa kupita, kama vile Paulo anavyosema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani haogopi hiki, haogopi changamoto, ujasiri, lakini Bwana atazinyosha hatua zako kupitia maombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme hivi, njia ya uamsho, njia ya uamsho ni mtu kuomba. Sawa eh? Maombi ni wajibu wetu. Lakini hata pale tumeongelea kuhusu matendo ya miujiza, si ndio? Tunamwona Yesu mara kwa mara alikuwa anachomoka anaenda wapi jamani? Kuomba.